Mshawaka.
Kwa ajili ya nani ya mwanga.
Unataka kuweka mkono? Haya sasa. Katika adhima yake ya kutunza mazingira ameamua wananchi wote kadiri itakavyowezekanika tutoke kwenye matumizi ya mkaa tuende kwenye matumizi ya gesi. Na kama unavyojua Tanzania ni tajiri wa gesi asili. Serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan na serikali zilizotangulia zimeanza uchimbaji wa gesi, na sasa hivi wameanza usambazaji wa gesi kwa matumizi ya majumbani. Hata magari tumeanza kutumia gesi asili. Lakini kama unavyojua gesi ipatikana Dar es Salaam na miji mikuu. Sisi ambao tuko pembezoni mwa nchi, Rais akaona na sisi tufaidi matumizi ya gesi. Ndio maana akatoa gesi kupitia Wizara ya Nishati. Kwa wilaya ya Muleba peke yake tumepata mitungi ya gesi 400. Kwa jimbo langu la Muleba Kusini ametupa gesi mitungi ya gesi 200 ambayo tunaigawa leo. Kila shule ikapata mtungi wa gesi. Sasa hii itatusaidia hata kuwafundisha watoto wetu matumizi ya gesi, tuwafundisha masuala ya mazingira kwamba inawezekana. Na kweli, kusema kweli, kwa wale ambao mnatumia mitungi ya gesi ni rahisi kuliko matumizi ya mkaa. Kwanza unakuwa safi, lakini pili gharama ni nafuu. Kwa hiyo ni adhima ya rais wetu, ni adhima ya serikali yetu kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anatumia gesi. Tunahama kutoka kwenye matumizi ya mkaa kwa ajili ya kutunza mazingira, tunakwenda sasa kwenye matumizi ya umeme na matumizi ya gesi. Walimu ninyi ndo kila kitu katika jamii. Tunaomba mkawafundishe watoto wetu, lakini na kuisemea kwa wananchi kwamba matumizi ya mitungi ya gesi, matumizi ya gesi ni rahisi kuliko matumizi ya mkaa, pamoja na kutunza mazingira. Nawashukuru sana kwa kuja kwenu, nawashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, ingawa ulikuwa ni wa muda mfupi, lakini rais wetu anatupenda na mimi nawapenda na najua na ninyi mnanipenda na mnampenda rais wetu. Muleba oye!